Asifiwe kanisa. Haleluya. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii ambayo tumeipata siku hii ya leo. Kama jinsi ambavyo niliwatangazia kwamba tutakuwa na ugeni na tutakuwa mtumishi wa Mungu mgeni, na namshukuru Mungu kwamba jambo hilo limetimia siku ya leo. Mbele yenu yuko mgeni ambaye hamumfahamu, lakini mtamfahamu baada ya muda mfupi, Bishop Samuel Imori kutoka kule Arusha. Niliwaeleza habari zake nafikiri wakati ule ambapo tulikuwa na tumepanga kwamba angetutembelea hapa. Bila shaka ilikuwa ni mwaka jana ile. Ilikuwa mwaka jana. Lakini kukawa kumekuja kipindi cha mvua mvua, tukaona kwamba tuweze kuahirisha na kusogeza mbele, kwa sababu wakati wa mvua tunajua Dar es Salaam watu wengi sana, hata kukiwa na manyunyu kidogo tu inakuwa ni sababu ya watu kutokuhudhuria ibadani. Kwa sababu lengo lilikuwa ni kuweza kupata nafasi ya kuweza kuwahudumia kadiri inavyowezekana watu wengi ambao ni wenyeji, hata ikiwa kuna wageni pia. Sasa tukaona isingalikuwa vema kipindi kile, lakini baada ya hapo imekuwa ni shughuli ngumu sana kupata nafasi. Kila tunapojaribu kupanga hivi kunakuwa na mwingiliano wa ratiba zingine. Kila tukijaribu kupanga, kama si mimi, ijapokuwa mara nyingi inakuwa ni mimi, yeye yuko tayari, sisi huko tunakuwa na ratiba zingine. Hata safari hii nafikiri kama angetangulia kuniuliza ningemwambia asije, na haiwezekani kwa sababu tunakabiliwa na kongamano la Pasaka, si ndio? Lakini sasa yeye kwa Roho wa Mungu, taarifa imekuja wakati yuko njiani ameshafika hapa kwamba nipo tayari Dar es Salaam na anayo ratiba ya kuja hapa. Basi kwa hiyo imewezekana kwa namna hiyo, yani kwa nguvu nguvu. Sijui kuna nini ambacho kimekuwa kikizuiwa tusikipokee hapa. Bila shaka tutaanza kujua siku ya leo. Nafikiri nisizungumze mengi, nimwachie nafasi mwenyewe atajitambulisha kwa usahihi zaidi, na tena nimkaribishe kwamba sasa wakati na ukumbi huu ni wa kwake. Tumshangilie Bwana. Simama juu, simama, simama.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Niombe tu mkae. Bishop Mandota, Mungu akubariki pia na mama. Nimefurahi kuwa mbele yenu siku hii ya leo. Na aliponiambia ni siku 2 au 3, nilitaka nimwambie sasa, rafiki yangu, hizo siku mimi nitawaambia nini hawa watoto? Wanangu, leo huu ni mwaka wangu wa 43 ninakwenda na Mungu. Sasa ukinisimamisha hapa kwamba tuambie chochote, hakitakosa. Katika kutumika kwangu watoto, nilikuja nikaelewa kwamba kuna kitu kinaitwa hasara. Hasara. Ukisema hasara, kuna hasara, unaweza ukawa unafanya biashara ukapata hasara ya mamia, ya mamilioni. Unaweza ukaunguliwa na nyumba ikawa ni hasara, na hasara nyingi nyingi, lakini iko hasara kubwa kuliko hasara zote. Kama nitakosa kuingia mbinguni, hiyo ndiyo hasara kubwa kuliko zote. Mungu alinitoa jeshini, katika jeshi la wananchi wa Tanzania, baada ya vita ya Uganda. Wako wengi waliumia mikono, miguu, walikufa, lakini Mungu alinispare na akanirudisha salama nchini. Na niliposikia Injili sikuwa ninatilia maanani, lakini nilipofika mahali niko kilabuni kabisa na walevi wenzangu, ndipo sauti iliniita nikiwa kilabuni kwa jina langu, akaniambia, ukifa leo utakuwa mgeni wa nani? Amka uende nyumbani. Ndiyo siku niliamka mwenyewe, nikanyoosha, nikaenda nyumbani. Nikapitia mahali watu wanaimba, nikagonga, nikawatamani, nikakuta wanaimba. Nikawaambia na mimi mnisaidie niwe kama ninyi. Ndiyo siku niliokoka. Na baada ya kuokoka, mimi niliokoka jumla. Unajua kuna watu wengine wanaokoka, wanabipu, wanafanya hivi. Lakini mimi niliingia jumla. Nilitukanwa matusi ya aina zote yakaisha. Ndipo Bwana akaniambia, simama sasa unitumikie. Nikamwambia, no, mimi nafanya kazi, nitakutumikia kwa fedha zangu. Akasema, sina haja na pesa zako, nina haja na wewe. Sasa Bishop wangu, sijui tunamaliza saa ngapi, maana kama kila ninachosema mtapiga makofi. Sasa hii maana yake mpaka kesho. Sisemi kwamba tusimpe Mungu utukufu, lakini si utulie. Si utulie tu, nyamaze, maana kila jambo lina majira yake. Sasa wewe tulia, ili basi unipe muda na mimi nikwambie. Mmenielewa au mmeshakasirika? Lakini sijasema ufanye hivyo kwa Bishop Mandota. Usije ukabaki hivyo, oh, yule mhubiri alituambia tusiwe tunapiga makofi. Ni kwangu tu. Kwa hiyo hapa kwangu tulia, ili unifuatilie vizuri. Maana wengine wanapiga makofi kwa sababu jirani yake naye anapiga. Hata ukimuuliza wewe unashangilia nini, anasema nimeona wanashangilia na mimi nashangilia. Maana hayo ndiyo mimi nafundisha. Kuna maandiko Biblia inasema eti lia na wanaolia. Siwezi kulia na wanaolia mpaka waniambie wanalia nini. Siwezi kukuta tu watu wanalia eti na mimi najiunga. Niambieni kwanza mnalia nini. Nikishaelewa nitawaunga mkono. Ndiyo maana Biblia inasema shika sana ulicho nacho. Angalia kwanza umeshika nini, ndiyo ukishike sasa. Kwa hiyo nakupa ushuhuda wangu mfupi kidogo. Aliponiambia inuka ukanitumikie, kwa kweli nilipata shida.
Nilipoona mchungaji wangu anavyoishi, nimeokoka ni kweli, nina miezi kanisani, naona mchungaji wangu anavyotumika, nikasema hii kazi mimi siiwezi. Akasema sasa nimekuchagua utanitumikia, lakini kabla hujatumika nenda pale Dar es Salaam pale kuna hapa wapi pale Kisarawe, uende porini ulale siku 3, usile usinywe pale Kisarawe, halafu nitakwambia. Wapendwa, nina baba yangu aliyenilea kiroho. Huyo ndiye alikuwa ananifundisha. Huyo ndiye nikamshuhudia kwamba nimeambiwa twende Kisarawe. Tukaenda na yeye, mimi na yeye pale Kisarawe. Tulilala pale porini siku 3. Siku ya 3 usiku ndiyo siku niliona malaika. Malaika walinitembelea. Wakaja wakaniita kwa jina, toka kwenye mwili wako, nikatoka. Twende tukuonyeshe. Tulitangulizana, walikuwa wawili, mmoja mbele mmoja nyuma. Tukatangulizana mpaka kuzimu, kwenye geti la kuzimu. Wapendwa, kuzimu kupo. Wakaniambia ingia humo. Mimi nikaingia mle, wao wakabaki nje. Wakati niko mle ndani nilianza kulia. Maji yale, mvua ile inaposhuka ni misumari. Maji yale ukiyakanyaga hivi ni misumari. Unajua zamani hata wakati ninahubiri, nilipokuwa naona ninahubiri mtu anasinzia, najisikia vibaya. Na kwenda mwingine namwambia acha kusinzia. Siku hizi sihangaiki. Wewe ukitaka kusinzia sinzia tu. Kama unafikiri huko kuzimu kuna kusinzia, wewe sinzia, sihangaiki na mtu. Maana mtu mzima unatoka nyumbani, mtu mzima unakaa, halafu unaanza kulala. Mhubiri anahubiri halafu unaanza kulala, unasinzia namna. Sinzia tu. Tena uambie na mashemasi walete na magodoro. Wale wanaotaka wawekewe pale walale. Si wanataka kulala? Mzee, waruhusu walale tu. Si wanachotaka ni kulala, walale. Wana wa Mungu, nililia kuzimu. Nilichokuwa ninalia ninasema hapa ni wapi? Wananiambia huko ni kuzimu. Rumande ya watenda dhambi. Wanatunzwa hapa na wakitoka hapa ndio wanaenda jehanamu ya moto. Nani atastahimili? Nikauliza sasa, mmenileta huku kufanya nini? Tumekuleta ili uondoke hapa ukauonye ulimwengu. Hilo nilikuwa na watania. Hakuna kitu kama hicho. Hata siku aliyowaambia mutanila, lazima munile, walichanganyikiwa. Sasa sisi tumezoea kula mbuzi na ng'ombe. Sasa huyu mtu anatuambia tumule, na yeye alikaza tu, mutanila. Mkubali msikubali, mutanila. Wakachoka, wakajikwaa, wengine wakaanza kuondoka. Yeye hakutishika. Alisubiri tu kwamba waende kama wataisha. Lakini alipomwambia Petro, alipomuona Petro, Petro akakalia tako moja. Na yeye anataka kuondoka. Maana mwenzake ameondoka, mwenzake ameondoka, na mwenzake ameondoka, na akasema na mimi niondoke. Akakaa tenge. Yesu alipomuona amekaa tenge akamwambia sasa na wewe unataka kwenda. Akakaa vizuri akasema nionyeshe wapi nitaanzia kukukula, nitakukula hivyo hivyo tu. Ni nini ninachokisema? Nikalia sana kule kuzimu. Wakaniambia sasa toka tukuonyeshe. Nilitoka, wana wa Mungu.
Nilipokuja huku wakaniambia twende hivi. Kwa hiyo tulinyosha, tukatua kwenye nyumba moja kubwa. Tulipofika pale mlangoni, yule malaika aliongea, mlango ukafunguka, akaniambia ingia humo. Nikaingia, nikasimama mbele ya mtu. Kuna mtu alikuwa amekaa kwenye kiti. Mtu yule alikuwa na kalamu nene anaandika. Kitabu kile kilikuwa kimeandikwa karibu chote, zimebaki karatasi chache. Mtu yule akaweka chini ile kalamu, akachukua kisu. Akaniuliza hiki ni nini? Nikamwambia ni kisu. Akauliza mara ya pili, akauliza mara ya tatu. Akaniambia kisu hiki ninakupa, mimi ninakutuma, nenda popote utakapokuwepo nitakuwepo. Ndivyo alivyoniambia. Mimi nikaendelea na safari. Tulipokuwa kule nje sasa, peupe pazuri, hali ya hewa ya kule nzuri, hewa ni kama inatembea yenyewe, huhangaiki kuivuta. Wakati niko pale nikawauliza, kwani hapa ni wapi? Wakaniambia hapa ndiyo mbinguni. Nikasema kama hapa ni mbinguni, nionyesheni Mungu, maana nasikia nakaa huku. Wakaniambia huyo uliyeonana naye, huyo aliyekupa kisu, huyo ni Mungu Mwana, na aliyemuona Mungu Mwana amemuona na Baba. Nilianguka pale chini tu, nikalia, nikawaambia mumenitenda vibaya. Kama huyo ndiye Yesu, nilitakiwa kwenda kwake kwa magoti, lakini nimekwenda kwake ninatembea. Wakaniambia hujakosea chochote, twende tukurudishe. Nikawaambia mnanirudisha wapi? Tunakurudisha tuliko kutoa. Niligoma kidogo kwamba mungeniacha kwanza nibaki huku, ni kuzuri mno. Lakini mwisho tulishuka. Nilishuka, niliuona wana wa Mungu, mwili wangu umelala pale. Nilisimama, yule baba yuko hapa. Najaribu kuongea naye nikiwa nje ya mwili wangu, hatusikilizani. Mpaka mimi namsikia anavyolia, namsikia anavyoomba, lakini mimi hanisikii na mwili wangu uko pale. Ndipo walipoanza kunipungia mkono, wananiaga. Nilipogeuka nyuma, wameshaenda, nimebaki peke yangu. Nikaingia kwenye mwili, nikaamka, nikakubali ya kwamba Bwana nitakutumikia. Nikamwambia kijana twende kwenda kupima, daktari anasema mzee uko sawa sawa. Nikaendelea. Kesho yake ikapita siku tatu, siku nne, siku ya tano ninarudi kutoka mjini, na paki gari, nasikia mama analia ndani. Ah, nini tena? Kwenda anasema tumbo, tumbo. Hey, haya twende. Nikamtoa pale, nikamuingiza kwenye gari, tukaenda hospitali. Wakajaribu kupima, wanasema hatuoni ugonjwa. Mwisho nikawaambia mimi sina pa kumpeleka, abaki hapa kwenu. Nikaenda nyumbani. Mchana wakanipigia simu, tafuta watu watatu waje watoe damu. Vijana wakajitoa watatu, wakaenda wakatoa damu. Yule aliyetoa damu wa kwanza, kesho tukamzika. Mama akapelekwa operation. Alikaa operation tangu saa 2 asubuhi mpaka saa 9.
Alipotoka operation, alipokuja akifanya kunafumuka. Kwa hiyo ikafumuka, akarudishwa, akashonwa. Akaja kukafumuka mara ya pili, akashonwa, akakaa. Siku hiyo ikapita. Siku ya tatu, huyo binti mchawi, huyo mtoto wa miaka 33, huyo alikuwa ni medi, ndiye alikuwa anatupikia. Sasa uniambie, tumelishwa vitu vingapi? Wachawi kama mumo humu mnajua kabisa kwamba tulilishwa vitu, nililishwa. Si mnajua? Hilo hamwezi kukubali. Wacha nikwambie kilichotokea. Siku ya 4, binti yule anagonga mlangoni kwangu. Anasema, baba, nataka kwenda kumuona mama. Sauti inaniambia huyo ndiye mchawi. Sasa hivi anakwenda kummalizia mama. Sikuamini. Hivi kweli ninaweza nikakaa na mtu miaka 7? Mtu anakula, mtu analala, mtu anaishi kwa miaka 7, alafu hayo ndiyo anitendee kweli? Moyo wangu uliniuma. Nilisema jambo moja tu kwamba sasa ni kama uvumilivu ulinishinda. Nikasema sasa huyu nikimpiga na risasi, piga risasi ya bunduki moja hata faidi. Kwa hiyo nikaona kitu cha kuchukua ni sime, halafu nimkongoroe, nimdisimanto, yani nimfanye hivi viwe vipande vipande, halafu nimrunde pale, niite media kwamba njooni muandike. Ndivyo niliamua. Nikamuita, nikamwambia hivi, kweli ni wewe unayetaka kuniua? Akashtuka, maana alikuwa anajua sijui. Na aliposhtuka akasema, sisi tulitumwa tuje tukuue na tusambaratishe kanisa. Tuliposhindwa kukuua ndio tukakamata mama. Anakiri hivyo. Aliponiona sura yangu ilivyokuwa imebadilika, nimeshika ile sime, alianza kusema vitu vingine hata ambavyo sijamuuliza. Mwisho nilikuwa nimeita mzee wa kanisa, nikamwambia, mwambie atubu. Baada ya kuwa nimesikia sauti ya Mwokozi kabisa kwamba rafiki, unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini? Mkono wangu ukatetemeka, ile sime ikaanguka. Nikatafuta jiwe nikakaa. Nikamwambia, mwambie aokoke. Akasema, nina maagano 7, huwa ninakwenda kuzimu, tunafahamiana na Ibilisi. Jamani, kuna mithali zinasema kuwa uyaone. Mimi nikawa nadhani ni magorofa mwenzangu, kumbe sio. Ndivyo ilivyokuwa. Nikasimama nikamwambia, sikia, ingia ndani, chukua kila kitu cha kwako, weka kwenye gari. Kwa hiyo akaingia akabeba kila kitu kaweka kwenye gari. Nikaendesha gari mpaka mjini, nikampandisha basi la kwenda kwao. Nikamaliza. Wakati ninarudi, naendesha gari, naimba, nasema hakika wewe ni Mungu. Ni kweli Biblia inasema hakuna uchawi katika Yakobo, hakuna uchawi katika Israeli. Nimekaa na mchawi miaka 7 na bado ninaishi, naendelea kuishi. Mungu asante. Nikamwambia Mungu, sasa kitu kimoja naomba, naomba nimuone baba yao. Maana kwa vyovyote ana baba yake huyu, ana mkubwa wake. Bwana akaniambia, nimemtia mikononi mwako. Nikafurahi, nikarudi, mama alipona. Nikaja Dar es Salaam hapa kwenye mkutano. Wakati niko mahali ninahubiri, tumemaliza mkutano, tuko ofisini kwa mtumishi huyo. Wazee wakaja wakasema, baba, kuna mtu anataka kukuona.
Nikawaambia mimi hapa ni mgeni, anataka kuniona, ananijua? Akasema anataka kukuona, lakini ametupa utaratibu kwamba muwe wewe na yeye, muwe wawili tu. Nikaona hapa unaweza ukafa kijinga kweli. Tuwe mimi na yeye peke yake. Nikatia mashaka. Lakini nikainuka pale nikamwauliza yuko wapi? Wakaniambia ona yule ona huyo huyo. Unamuona huyo? Yeye huyo. Nilipomwangalia ile stamina yake ile, nikaangalia huyo, mlete, mwambie aje tutubaki naye wawili. Akijaribu kitu nitamfanya hata kaa sahau. Akaja anasema mimi ninaomba uniombee niokoke. Kaambia nikuombee uokoke? Mbona wazee wako huko, viongozi wako? Anasema hapa hivi hakuna mtu wa kuniombea hapa mimi. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mimi ni mwenyekiti wa wachawi Afrika Mashariki na Kati. Nimembatiza kwa mikono yangu. Sasa kama umo humu kamchawi kadogo kadogo, baba yako nimembatiza mie. Nikamwambia ninakwenda Ifakara, nina mkutano Ifakara. Akasema tutaongozana. Nikasema sawa. Tukaenda naye Ifakara. Chumba changu hicho, chumba chake hicho. Wanakaa na wazee pale sebuleni, anawasimulia alivyoua watu. Anasimulia na wachungaji ambao ni wachungaji wanakora, lakini wanachukua madawa kwake. Mimi nilipomsikia alitaja mchungaji mmoja, nilikuwa ninampenda na mheshimu. Nikashtuka, nikatoka chumbani, nikaja nikakakunja. Nikakaambia nitakutandika. Kakaniambia babu usinipige. Kakampigia simu. Wakaongea naye anavyoendelea na kazi. Akaniambia huyu ametupa watoto, ameleta mashule yake tuyazindike, tukamuomba watoto 6. Akatupa wale watoto, lakini mtoto wa mwisho alikuwa mkondefu. Tukaomba tuongeze, akatupa mmoja aliyenona, watoto 7. Nikaogopa. Nikasema kama Elia alivyosema nimebaki peke yangu. Nikamwambia nitaje na mimi. Akasema wewe nitakuja nikwambie ya kwako. Tukamalizana. Tukamaliza mkutano. Jumatatu nimekaa, amekaa dirishani, nimemheshimu. Tunapanda gari, akaingia mtu mmoja, wakasalimiana. Akaniambia huyo ni mwenyekiti wa wachawi wa Kinondoni, huyo anayepita. Akaniambia sasa kuna swali uliniuliza, unakumbuka wakati uko mgumu mwaka 84 uliugua, ukazidiwa, ukapelekwa hospitali na ikashindikana, ukaletwa nyumbani. Tulikutegea uende kwa waganga tukumalizie pale. Na aliyekuwa ameleta jina lako ni katibu wako wa dini yako ndiye alileta jina kwamba tukumalize. Kama utakumbuka ulipokuwa umelala pale, siku uliishi ulibaki mifupa, ni kweli. Na nikawapa siku 3 kwamba atakuwa amekufa, hukufa. Siku ya 4 niliinuka kama skeleton. Anasema nikawaambia huyo hamumuwezi. Ndivyo wapendwa, alipokuwa anaeleza hivyo nilisikia vibaya mandota. Nilitaka tu nimkoe, yani nilitaka tu nifanye ai. Lakini Mungu alikuwa ameniambia nimemtia mikononi mwako. Huu ni ushuhuda.
Wa yale machache ambayo nimekutana nayo. Unaweza ukafikiri una shida. Siku moja tuko Mugumu, niko ibadani usiku tunaabudu, wana wa Mungu wanaimba, mimi nimo katikati yao. Polisi wakaingia mlangoni 6, wanauliza mkubwa wenu ni nani? Nikajikaza wana wa Mungu, nikajikaza. Wakristo wote kila mmoja aliniangalia. Polisi akanyoka kwangu, nilipata kibano, alipiga hapa moja, akaja akarudia akapiga hapa, akasema simama juu. Wapendwa, nilisimama. Toa shati, nikatoa shati. Watu wote waliokuwemo mle ndani walikimbia, wakarukia madirishani. Tulibaki na wadada 11 peke yake, ndio tulienda nao mpaka kituoni. Nilifikishwa kituoni, nikavuliwa nguo, nikabaki uchi. Huyu ni polisi anavua nguo mwanajeshi aliyetreniwa. Niko pale chini, wakakanyaga mkono huu, wakakanyaga mkono huu, wakakanyaga miguu. Niko pale chini. Wakachukua nyaya hizi za umeme, hizi nyeupe makubwa, wanapiga, wanasema sema Yesu hayupo na Yesu haokoi. Niko uchi. Nilikuwa ninahubiri Kenya, mahali nahubiri, eti dada moja akalia, Nikauliza dada, naona Mungu amekutembelea. Akasema nina miezi 3 sijala chapati. Tutafika kweli? Tutafika. Walipiga walivyoweza. Na mkumbuka mmoja anakuja askari anasema leta hiyo fimbo. Yeye alipiga moja, fahamu zangu zilipotea. Nikashindwa kuelewa niko wapi. Nimekuja kupata ufahamu, damu imeloa. Ndiyo yule askari anasema pastor simama. Nikasimama. Shetani ananiambia ona huyu alivyoshika bunduki hovyo. Ukimfanya tu mara moja tu namna hii akizubaa, chukua hiyo bunduki, piga yeye na wake zao na watoto. Halafu utahubiri nini? Utawahubirije watu? Injili itakuwa imeishia hapo. Hayo ni mambo ambayo tumeyapitia, lakini bado tumesimama mbele kwa mbele. Hatutabadilika, hatutarudi nyuma. Pengine umekata tamaa, umevunjika moyo, unatamani kuacha kazi. Wacha nikwambie, siku ambayo Mungu atakuokoa, Biblia inasema kabisa atakuokoa kutoka hata kwenye kitanda, wapo mautini. Kawaulize watu kina Dorcas, mtoto yule alifanya kazi kwa uaminifu, amefanya kazi vizuri Dorcas vizuri. Ikafika mahali akaumwa, wakajaribu kumtibia hakupona. Dorcas akafa, wakamweka kwenye gorofa. Nataka nikwambie, watu walilia, watu waliomboleza, wajane walilia, yatima walilia. Nisikilize, usiogopa kushughulika kuumiza mjane. Ogopa kuumiza mjane. Mjane aliyefiwa na mume hakuna replacement. Mungu akasema mimi ndiyo mume wa wajane. Ukimkorofisha mjane, umemkorofisha mume wake ambaye ni Mungu. Yatima ni mtu au mtoto aliyefiwa na wazazi wake. Hakuna replacement. Mungu akasema mimi ni baba yao yatima. Ukimkorofisha yatima, umemkorofisha baba yake ambaye ni Mungu. Ukimwona yatima mjane, epuka, usiwafanye machozi yakatoka.
Sisemi mjane na yatima peke yake. Hakikisha katika dunia hii humsababishi mtu machozi yatoke. Machozi yako yakitoka, machozi ya mtu uliyomsababisha yakitoka hivi, yanaonekana mpaka usoni pa Mungu. Bwana anamwambia Musa, nimeona machozi ya watoto wangu, nimeona machozi yao, nenda ukawatoe kule wanakolilia. Usije ukamsababishia mtu damu ikadondoka. Wakati damu ya Habili ilipodondoka chini, damu ya Habili ikalia. Damu ikidondoka tu inalia, damu ina sauti, damu ikalia. Mungu akainuka akasema, hiyo damu ni ya nani? Akaangalia akakuta ni ya Habili inalia. Nani ameimwaga? Akakuta ni Kaini. Kaini akaendewa, anaulizwa, Kaini, damu ya mdogo wako inalia. Kaini kwa kiburi chake anasema, mimi siyo mlinzi wake. Alikuwa na moyo mgumu. Nisikilize vizuri, Mungu awasaidie. Umetumika kwa miaka yote, usiishie njiani. Nataka nikwambie, kaza mwendo. Wewe endelea mbele. Mungu anajua ni lini atakulipa. Dorcas alilipwa. Aliposimama Petro anaambiwa huyu anaitwa Dorcas. Anamwangalia ni Dorcas. Anasema, Dorcas, watu wamekataa. Huko nje wajane wanapishana, wanasema nani kafa? Dorcas. Dorcas, mimi sikujua hata sabuni. Sabuni Dorcas alikuwa ananipa. Dorcas alikuwa ananipa hiki chumvi, wajane waliomboleza. Petro akasimama akasikiliza watu wanalia nje. Inawezekana hata Petro alikuwa amevaa kanzu ambayo pengine Dorcas ameishona. Petro akamkumbuka akasema ni huyu, ndio. Wacha nikwambie, akaita Dorcas, inuka. Dorcas aliinuka, hakuinuka? Aliinuka akatembea. Kuna kesho, usichoke. Hezekia aliugua, wana wa Mungu, muda wake ukawa umeisha. Malaika mtumishi wa Mungu Elisha akaambiwa nenda umwambie atengene Isaya. Isaya akaambiwa nenda umwambie, mwambie kabisa kabisa muda wake umeisha, atengeneze mambo yake. Akajua hivyo, lakini akaangalia masuala yake ya kufa, akakumbuka ya kwamba kwa nini nife saa hii. Akauendea ukuta, akageukia ukuta, akaanza kueleza Mungu, anamkumbusha yale ambayo ameyafanya. Mungu akakumbuka, akamwambia mtumishi wake, rudi umwambie miaka 15 ale chapati. Akaachiliwa. Haleluya. Niseme nini? Nimeona mengi. Usivunjike moyo. Bado ni vijana ninapowaona. Miaka yangu leo imeenda, natamani ningekuwa kijana. Kijana unaingia kitandani unalala kuanzia saa 2 mpaka kesho asubuhi. Huyo ni kijana huyo. Kijana unakuwa huko kitandani unaweka neti, ndimo unamoombea. Unajikunja kwenye neti mle, haleluya. Mungu asante umenilinda. Kijana huyo ni kijana. Laiti siku zingerudishwa leo tukawa vijana miaka yetu ile. Tulimtumikia Mungu kama tunawenda wazimu. Nataka nikwambie kwamba Mungu anatafuta mtu. Nani anaweza kumtafakari? Mungu anasema ni nani naweza kukuta na nitafakari? Ndiyo maana Biblia inasema unawaza nini juu ya Bwana? Hapo ulipokaa unawaza nini? Wakoma walikuwa wamekaa, wakoma wanashauriana, kwa nini tufe hapa? Twendeni kwa Washami, twende kwa Washami. Mungu akasema he, kuna watu hapa wanatafakari kwenda kwa Washami.
Akaingilia kati akasema haya, akifanya hivi, akifanya hivi ni mizinga. Mungu akatumia ile mizinga. Washami wakakimbia, wakoma wakaleta ukombozi. Wewe ni kijana, kijana wa namna gani? Biblia inasema mkumbuke muumba wako katika siku za ujana wako. Daudi alifahamu hilo. Yeye aliomba in advance. Akaomba akasema, Baba, nitakapokuwa mzee usinitupe, nguvu zangu zikiisha usiniache. Ndivyo alivyoomba akamaliza. Siku ya siku aliamka asubuhi, vita imepamba moto, vijana wamepigwa. Daudi akasikia maumivu, akasema ya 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 ya, twende niwatangulie. Vita ikawa kali siku hiyo. Daudi alipogeuka nyuma hakuona mtu yoyote, hakuamini anachokiona. Nataka nikwambie, amini tu Mungu, wewe amini tu Mungu. Wanadamu hawa wanaweza wakakusindikiza, wakakufikisha mahali, wakakuacha unateremka. Usitegemee wanadamu. Daudi ndivyo alivyokuwa. Alipoangalia nyuma hakuona kitu, akasema leo nafa. Biblia inasema nguvu zikamuishia, wacha za kupigana, za kukimbia tu akimbie. Kwa hiyo akakaa pale chini amemalizika. Na jitu moja linakuja linaitwa Ishibenobu, lina jina baya, alafu lina upanga mpya. Daudi analia, anasema hivi kweli mimi ndiye niliyepiga dubu? Hivi ni mimi kweli? Mungu akakumbuka, ulishaomba utakapokuwa mzee nisikuache, nguvu zako zitakapoisha nisikutupe. Ndiye alimwambia kijana njoo. Kijana akarudi. Daudi amekaa tu anaona kijana yuko nyuma yake. Anamwambia mzee, tulia tu, hafi mtu hapa. Huyo ni Daudi alipokuwa kijana mpaka akawa ni mzee. Daudi ambaye alikuwa anatembea akakuta taifa linatukanwa, wanajeshi wanatukanwa. Daudi akasikiliza yale matusi, wametukanwa siku 40. Mwanaume anakwenda vitani, ananyota, anatukanwa kwa siku 40. Anamaliza kutukanwa, anarudi nyumbani. Mke wake anamuuliza, baba, habari ya kazi? Nzuri. Kwani mnafanya kazi gani? Tuko kazini. Hata hasemi. Daudi na yeye akasikiliza. Anauliza kaka yake, kaka, kazi gani mnafanya hii ya kutukanwa? Mnatukanwa mpaka mnalipwa mshahara, siku 30 mmetukanwa mkalipwa mshahara. Sasa leo mna siku 10 tena mwezi mwingine mlipwe mshahara. Daudi akasema hii aibu hii nani ataiondoa? Nani ataondoa aibu? Hakusema tuchange. Sasa angesema tuchange ili tupige goli, wangechanga mpaka leo, wangekuwa wanachanga mpaka leo. Ndio maana unaona chombo kinaweza kikaharibika kanisani, kikaharibika kama kile, pastor anasimama anasema tuchange, mnaanza kuchanga ntuli ntuli ntuli. Lakini Daudi alisema hai, kuna haja gani ya kuchanga? Nani? Watu wengine ni waoga. Watu wengine ukitamka tu habari ya pesa anasikia kama aende uani kwanza. Ukisema tu habari ya pesa anasikia kama tumbo linauma, ni kama hare kwanza. Pesa hiyo. Daudi akatikisa kichwa akasema wacha niwaonyeshe. Akasimama mbele ya mfalme. Mfalme, niruhusu tu nipige huyu mtu. Mfalme naye muoga anamwambia, sikia, wewe ni kijana mdogo tu, kidogo aogope. Lakini akasema nilipiga dubu, nilipiga na simba. Mfalme, wewe ulipiga dubu ukapiga na simba Haya, nenda. Daudi akasema ngoja nikuonyeshe mzee, acha uoga. Mungu amewaweka kwa wakati huu. Watoto wangu, hatukuwa hivyo zamani, tulimpata Yesu wa kweli. Acha kuigiza, acha kuigiza. Jiulize, nimezungumza neno moja zito, hasara moja mbaya ni ya kukosa mbingu. Kesho nitakwambia mistari mitatu iliyonihangaisha mimi nikaacha kulala. Nilipoisoma ile mistari kwenye Biblia, mistari iko mitatu, nilipoisoma mimi nilimwambia Mungu, Amwambia neno moja tu, kama hutanihakikishia kuwepo mbinguni, nitaweka chini Biblia. Ona, Biblia inasema eti watu wengine watasimama mbele za Yesu na Yesu awaambie toka siwajui, eti waseme unajua sisi tulitoa pepo, aseme toka siwajui. Yaani mimi nitoe pepo halafu Yesu aniambie hanijui? Maana yake niende nikakutane na pepo niliyokuwa natoa, wataninyoa bila maji. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani watoto? Nikaona Yesu tuambizane ukweli. Ndio maana nikauliza hata kijana mmoja kanisani, baba yangu, wewe unatoaga pepo? Akasema mzee mimi sitoi. Nikamwambia sasa we kaza uso, si unatoa. Ikitokea umeenda mbinguni shukuru. Ikitokea hukuenda uje waambie wale mapepo, mnaona mimi nilikuwa siwatoi. Bishop wangu, nina dakika 7 kufika saa 12. Mungu akubariki baba yangu. Hallelujah. Nimewapenda bure. Mungu ameniongezea marafiki sasa. Kuna wimbo mzuri na upenda. Tunaimba twasoma ni njema sana. Huko kwetu tunakoelekea. Naomba tuimbe wimbo huo kwa ushindi. Twasoma ni njema sana. Wakati unasimama juu wakati huu, nitakuwa ninamuita mtumishi wa Mungu na mimi nikibonyea. Namba 101. Twasoma ni njema sana. Twasoma ni njema sana. Hallelujah. Twasoma ni njema sana. Mbinguni kwa Bwana. Twasoma dhambi hapana. Mbinguni, mbinguni kwa Bwana. Himalaya vinanda vizuri viko na maji batele yako mbinguni, mbinguni kwa
Bwana.
Twasoma dhambi hapana,
Twasoma